Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi ili tuangazie kesi ambayo inaendelea ya Rigathi Gachagua ambaye alipanduliwa mamlakani kupitia mswada uliofikishwa katika bunge la Seneti, baada ya mswada huo kupitishwa katika bunge la kitaifa. Kisha baadaye kikosi kizima cha mawakili kutoka upande wa Gachagua wakaelekea mahakamani kusimamisha hiyo shughuli kuendelea, kwa sababu vile wameona maneno hayo yalikuwa yakiendeshwa kisiasa na hawajaridhika. Lakini mambo ya kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua yametufundisha mengi kisheria, kisiasa, na tumejaribu kutafuta mbinu ya kuelewa ni kipi hiki ambacho kinaendelea kati ya siasa, kati ya sheria, kati ya kutotakiwa. Lakini ni mengi ambayo naenda kuangazia, kwa sababu maneno ambayo yanaendelea kufichuliwa ni siri kubwa, kile ambacho kinaendelea kwa kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Kuna madai kutoka upande wa Gachagua kwamba serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Daktari Ruto, kuna madai inasemekana kwamba serikali hiyo iliweza kutishia majaji kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua, kuhusiana na vile kesi hii inaenda kuamuliwa. Na sitaki niseme mimi peke yangu, nataka niweke kanda ya wakili wa Gachagua yale ameyanena yeye mwenyewe, msije mkanicrucify museme ni mimi nimesema, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na mtazamo mwingine, ili tuweke hayo into perspective, tuangalie ni kipi sheria inasema, ni kipi ambacho kinastahili kufanywa. Kabla niweke hiyo kanda, ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, and once you are done, kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu ukaweze kusambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Hiyo ndio njia moja tutaendelea kubuild this a channel of ours, Omokenya TV. Usisahau kutupea a like, please, please, please give us a like. Nataka tumsikize wakili mmoja wa Rigathi Gachagua, maana kuna mawakili 20 ambao wanaongozwa na Paul Muite, lakini wakili Danstan Omari ameweza kuzungumza vile anadai kwamba serikali iliweza kutishia majaji haswa wale wa Kerugoya penye faili ya Rigathi Gachagua ilikuwa, kisha baadaye koti hiyo ikakaa usiku saa 4 baada ya amri kutolewa kulingana na yeye, kisha baadaye faili hiyo ikatumwa Nairobi usiku. Deputy Chief Justice Philomena Mwilu akaunda jopo which is against the constitution according to Omari. Nataka tumsikize, kisha baadaye nitarudi tuyaweke mizani.
Ile ni sarakasi, na Wakenya wameanza kuangazia kwamba mahakama ya Kenya imebadilika ikakuwa kama bunge la taifa na bunge la seneti. Kwa nini nasema hivi? Rigathi Gachagua alifanya application yake tarehe 18 kabla kule Kerugoya, kabla ya petition ya naibu Gachagua, kulikuwa petition zingine zilizokuwa zimewekwa petition 6, ambazo moja wako ni petition yangu ya sheria mtaani na Shadrack Wambui, ikaenda kwa Justice Mugambi, akasema maswala tunayoibua ni mazito, akasema mara moja na zile petition zingine zote zifikishwe mbele ya jaji mkuu.
Aweze kufanya kitu kinachoitwa empanelment. Basi faili zile zilienda kwa CJ. Faili ya Gachagua ilitoka Kerugoya saa 10. Tuna ufununu kwamba koti ilikaa usiku kule Kerugoya saa 4 usiku ili kufanya consolidation baada ya serikali kutisha majaji wa Kerugoya. Kisha ile faili ikabebwa kutoka Kerugoya saa 4 usiku kuja Nairobi. Ilipoletwa, naibu wa Chief Justice ambaye hana nguvu za kisheria za kuweza kufanya empanelment, sababu hilo ni jukumu la Chief Justice peke yake. Chief Justice hawezi peana yale mamlaka. Naibu wa rais, naibu wa Chief Justice akaketi usiku, pengine saa 6 usiku, akafanya maamuzi peke yake mwendo wa saa 6 usiku kwamba majaji aliwateua watatu. Wale majaji wakaketi siku ya Jumamosi. Tuliweka kesi kotini kupinga bunge kuketi siku ya Jumamosi. Majaji hawa watatu wameketi siku ya Jumamosi bila mawakili wa Gachagua, wakaamua peke yao wakiwa na Attorney General, wakiwa na Solicitor General, wakiwa na serikali. Kisha notisi ikapeanwa eti kesi itasikizwa leo. Kesi ilikuwa isikizwe tarehe 24, wameyarudisha mpaka leo. Maswala mazito. Chief Justice, Deputy Chief Justice alipoketi aliamua petition zilikuwa karibu 10, alileta petition 3 peke yake leo, akaondoa zile petition zetu, akasema hazina maana. Kipengele cha katiba atakachozungumza kizungu kinasema kwamba kila mtu ana haki mbele ya sheria.
Umemsikiza wakili wa Gachagua Danstan Omari amezungumzia mambo mengi, ukisikiza moja kwa moja vile faili ya Gachagua ilisafirishwa kutoka Kerugoya usiku baada ya kikao kufanyika usiku na kutishiwa kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua. Now, I want to put this into perspective, haswa matamshi ya Omari wakili. 1. Kuna mamlaka ambayo hayawezi kupeanwa kwa mtu. Ni kama rais yuko mamlakani, amri jeshi mkuu, kuna mamlaka yake ako nayo, hawezi kivyovyote vile kuyapeana kwa naibu rais ili kuyatekeleza ama kuyatumia kutekeleza mambo mengine. Kuna mamlaka ambayo hayastahili kupeanwa. Sasa hapa Philomena Mwilu alichukua jukumu la kuunda jopo pasipokuwa na presence ya Martha Koome ambaye ni jaji mkuu, kumaanisha hakupeana ruhusa, fursa ya kuunda jopo. Hatuelewi, tutaambiwa tu. Amezungumzia mambo ya majaji kukaa siku ya Jumamosi ili kuzungumzia kesi ya Rigathi Gachagua. Now, katiba inasema nini? Katiba ya Kenya article 32 inazungumzia uhuru wa kuabudu, kumaanisha kuna baadhi ya majaji ama mawakili wa sehemu ya Gachagua ambao wanaabudu siku ya Jumamosi, hawangeweza kufika siku hiyo hiyo kusikiza vile majaji wataamua. 3. Omari amedai kwamba koti ilikuwa na kikao saa 4 usiku, na vile mimi naelewa koti huwa zinafunguliwa asubuhi na kufungwa jioni. Usiku nayo ni masaa ya kupumzika.
Mbona haya ikiwa ni ya ukweli yalitendeka? There is something cooking somewhere. But sasa hivi hii shughuli wacha ikaweze kushughulikiwa kiujumla na mahakama, tuone vile uamuzi utatolewa. Maana yule ambaye haendi kuridhika na uamuzi katika mahakama kuu ataenda tu kwa mahakama ya rufaa ili akaweze kuappeal. Asiporidhika, maana Kenya iko na mahakama viwango vitatu, ataenda katika mahakama ya upeo kutafuta haki, kisha baadaye hayo yataamuliwa. Kuna news nimeona ikicirculate on social media platforms kwamba nadaiwa kwamba rais amesema kwamba kesi hii haingesikizwa katika mahakama kuu, ingeenda Supreme, but katika kanda ingine nitaenda kuangazia mambo hayo na kuyaweka kwa uchanganuzi, tuzame kwa undani. In the next video nitaleta hiyo, lakini nimejifunza mengi mambo ya hot air katika mahakama. Sijaona Martha Koome akizungumza, hatujui aliko. Mengi yanaendelea kufichuliwa, lakini sijasema uamuzi ambao utatolewa kwa mahakama kuu hautoshi, unatosha tu, lakini mawakili lazima watasimama kidete kutafuta ukweli halisi wa mambo, kwa sababu katika mahakama ni ukweli ambao unafuatiliwa na evidence, ushahidi. Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, kufikia hapo ndio natia kikomo katika kuwaeleza uchanganuzi wa siku ya leo, ama katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, if you have not subscribed, please, I'm requesting you ukaweze kusubscribe na uturn on the notification bell that is against the subscribe button, so that you can always receive all notifications automatically by YouTube channel. The moment I upload any video clip, you'll be notified on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a thumbs up or a like. Ladies and gentlemen, bye bye. Let's meet in the next video.